Akili, usiku mnene huu umekuja kuwafuata Young Africans wakielekea Khartoum, Sudani. Kwanza, nini ambacho kimekutoa nyumbani usiku huu ukiwa na matumaini ya Young Africans kwenda kufanya vizuri Sudani? Morali umeipata wapi hii?
Unajua sisi ni mashabiki ambao siku zote tumekuwa tangu tukiwa wadogo tukiwa tunaifuatilia Yanga na tunafahamu kwamba mashabiki wengi tunayo hamu ya kuona timu yetu ikifuzu kuingia kwenye hatua inayofuata. Kwa hiyo mchezaji anapotuona kama hapa tumekuja kuwaaga kwa kuwapigia makofi, wanajisikia faraja, wanapata ile nguvu fulani kwamba ala, huyu ameacha familia, ameacha watoto, ameacha mke na nini na nini, amekuja kututia moyo, basi kule tunakwenda kupambana. So tunapofanya hivyo tunakuwa na nia kwamba tunakuja kutoa kidogo ya nguvu ambayo ni ya kuja kuwasindikiza. Kwa hiyo wanaenda wakiwa wanajua kwamba kuna watu walitusindikiza wale, maana yake ni kwamba wana uchu ya kuona tunafanya vizuri na kuona tunaweza kuingia kwenye hatua inayofuata ili watakaporudi tuwapokee kwa furaha na nini na nini, wakituletea matokeo ambayo ni mazuri. Lakini vile vile sisi tunaofahamu nini maana ya mpira, matokeo yote watakayorudi nayo sisi tutakuja kuwapokea Mimi kwangu mimi, lakini matokeo yoyote watakayorudi nayo mimi nitakuja hapa kuwapokea.
yoyote yale. Kuna urahisi gani ama ugumu gani wa kupindua meza Khartoum?
Ni kujipanga tu. Mi sioni ugumu wowote. Mi naona ile timu ni nyepesi tu, yani ni weupe tu kiasi gani kwamba wakijipanga vizuri wakawaweka kwenye saikolojia nzuri, naamini kabisa kule matokeo mazuri tunaweza tukarudi nayo, kwa sababu ni timu ambayo na wao wana pressure, ni timu ambayo na wao wana hamu sana ya kuweza lakini sisi tuna hamu zaidi na tunataka zaidi na tunaamini kuliko wao kwamba safari hii tunakwenda kufanya maajabu ambayo saa zingine watu wengi hawatoyaamini.
Ukibonyeza hivi keyboard kuna watu wanasema, oh bwana, tujifunze kwa Simba. Simba wakiwa wanacheza kimataifa bwana wanafanya 1 2 3. Mnakwama kwamba Simba wamewazidi, kuna sehemu wewe unaona kama Akili kwamba Simba bwana kimataifa kuna hapa ni bora kuliko sisi, ama nyinyi bado mnajitafuta?
Bwana we bro, unajua Simba ilibahatisha wakati ule ambapo tulikuwa na ugonjwa uliotawala, unaitwaje ule ugonjwa? Corona, umenielewa? So na kwa nchi yetu tulijaliwa kidogo wakati huo, aliyekuwa rais kwa wakati huo alizuia, hakuweka karantini, hakuweka sijui watu tujifungie ndani na nini na nini. Kwa hiyo maandalizi yote yalikuwa yanaendelea vizuri, umenielewa? Kwa hiyo Simba naye akapata slope kupitia nini, mgongo wa kile kirusi kinachoitwa corona, umenielewa? So iliwapatia nguvu ya kuweza kufanya baadhi ya vitu fulani mpaka wakajipatia slogan ya kwamba hatoki mtu. Maana yake ni kwamba tulishuhudia watu wakisakiziwa mavitu mbalimbali. Kwa hiyo Simba, mtu yeyote wa kusema kwamba sisi Yanga tujifunze kwa Simba, huyo kavuta bange au kavuta viroba au kavuta kanywa gongo, umenielewa? Yanga sisi huwezi kutoka huko kuja Simba ndo wajifunze kwetu sisi, umenielewa? Simba wajifunze kwetu sisi mambo mengi sana, na ndio maana sisi tukifanya mambo tunafanya mambo kwa ukubwa, umenielewa? Tukifanya kila kitu kinakuwa ni cha kitaifa, cha kidunia, umenielewa? So na Simba kuna baadhi ya vitu ambavyo sisi tunawasaidia. Sasa mtu shabiki from nowhere unatokea huko sijui umeshakula maharage na mchicha huko na dagaa wa Mwanza, unakuja oh, Simba oh, Yanga tujifunze kwa bro. Kuna vitu mvipatie heshima kwenye hii nchi. Yanga inatakiwa kuheshimiwa. Yaani iheshimike na mtu yeyote, awe mkubwa, awe mtoto, awe kila rika. Unatakiwa utoe saluti kwa Yanga. Hatuwezi kujifunza kwa Simba sisi. Yaani tushindwe kwenda kujifunza kwa matimu yaliyofanikiwa huko, yamechukua vikombe hivi vya kafu wamevichukua, mipira kibao ya hat-trick wamechukua, tukajifunze kwa Simba ambaye bro,
miaka 24 bila kwenda makundi. Simba amecheza sana hizo robo finali miaka hii mitano.
Miaka mingapi?
Hii mitano hii ya mwishoni mwishoni hapa kagusagusa sana robo finali za kafu.
Kwanza kitu kimoja ambacho kielewe, Simba wakati ameanza kupenya huko, sisi tulikuwa tuna hali mbaya, tulikuwa hatuna wadhamini.
Ligi tu ya hapa hapa Tanzania, Simba alikuwa anatusumbua sana. Tunamshukuru Mungu aliyetuletea mzee wetu GSM, amekuja ameweka, amebadilisha. Huu ni mwaka wangapi wa GSM kuiendesha Yanga? Mpeni muda, hata kama kifeli kwa sasa hivi, mpeni muda bado, muda bado kabisa. Simba alikuwa anakula goli 5, alikuwa anakula goli 6 huko. Umeelewa? So baada ya aka kakirusi kuingia na wao wakaanza kufanya vizuri baada ya muda. Umeelewa?